Naitwa Aaron Timotheo Nyarangi.
Safari yetu kweli ni safari ya masaa kama mawili hivi. Tulifika hapa Mogonga, soko kubwa sana linaloaminika kwa kuuza mifugo. Utapata kina mama hapa wengi ambao wanafanya biashara ndogo ndogo ya kuuza hapa na pale ili kupata mkate wa siku. Safari ni refu, lakini kwa sasa tuondoke Mogonga hapa tuende tena ndani kuhakikisha kwamba tumefika kwake jamaa huyu ambaye kweli amekatwa mikono yote miwili na ni Mungu tu amemwezesha kuwa katika hali alipo sasa. Hii kazi kweli ni kazi ngumu, lakini inabidi ujibe moyo, inabidi ujikaze kuona kwamba watu wetu wako katika hali nzuri. Mpenzi mtazamaji, na kusalimu jambo. Natumai kwamba uko salama na ni muda mwingi sana hatujakuja hewani. Tumekuja tena kwa awamu nyingine, lakini tumekuja kwa njia tofauti, ile kwamba leo tuna nakili sauti kuelezea maumivu ya yule ambaye tumekuja kumuona. Mtazama ndugu huyu anavyotembea, kweli ni ndugu ambaye utamuonea huruma. Hata kama moyo wako huna huruma, kweli utamuonea huruma. Ndugu huyu jinsi ambavyo wamuona leo hakuzaliwa akiwa hivi. Alizaliwa akiwa mzima na hadi akafanya hatua ya kwenda katika maeneo ya Kiambu kujitafutia riziki. Huko Kiambu alipatana na mrembo, na mrembo huyu ndo ambaye amesababisha awe jinsi alivyo. Ni vipi alisababisha?
Kuna wakati nilizaliwa nikikuwa mzima, lakini kuna wakati nilikuwanga natokea nyumbani nikaenda mahali inaitwa Kiambu. Kiambu, kufika Kiambu tulikutana na msichana fulani.
Jamaa hakujua kwamba huyu mrembo alikuwa shaolewa na kumbe bwanake anamfuata.
Au msichana sikukuwa najua ameolewa. Lakini wakati tunakaa na yeye muda kidogo, sasa huyu mzee akakuja akachukua mtoto. Tukaenda polisi nikapewa mtoto, tukapewa mtoto. Sasa kurudi nyumbani ndio tukapata hao vijana walikuwa wamejipanga. Wakakuja njiani, wakaniongojea, ndio walinikatakata, wakanikata mikono yote.
Kuna mazito ambayo anaendelea kuzimulia hapa, na kweli ukiyasikiza kweli utamwaga machozi.
Mzee alikuwanga na watoto watatu. Sasa huyu kimtoto alikuwa ni mtoto wangu.
Huyu mwenye ulipewa sasa.
Mazito kweli. Pia tulimuuliza swali kama amewahi pata usaidizi wowote. Kuna jambo analizungumzia kuhusu shamba lake ambalo liliuzwa.
Mtu nilikaa hospitali Kenyatta, nikapata anko zangu wakuja wakanichukua, wakaniambia enda twende nyumba, tutafute njia ya kusaidia, tutakusaidia. Sasa kutoka hapo wakakuja mpaka nyumbani, ndio wakasema wacha tukate shamba tuende tukusaidie uwekewe mikono ya division na ile shida uko nayo wakutibu. Lakini mpaka wa leo sijawahi pata hata hiyo shamba wamekata, wamepanda mpaka chai. Lakini mimi naendelea hiyo maumivu, hakuna usaidizi. Hata yani njia zangu ya kujisaidia maji inatakikana niende niozwe. Lakini hakuna mwenye ataweza kunisaidia.
Baada ya mazungumzo hayo tuliweza kumuuliza kweli kama bado hawa ndugu je, wanaendelea kumsaidia ama wako na nia yoyote ya kumsaidia ama waliridhika naye?
Walikuanga walianza kitu walifanya wakati walianza walipanda hiyo shamba. Sasa walisema hapana, kitu tutaanzia ni kulipa mali wakina bibi. Haya, kutibu, wakaniambia watanitibu, wakanipeleka Bomet. Nikafika wakaniambia watanirudisha ndio nitibiwe. Haya, nikatoka hapo nikapelekwa Tabaka. Tabaka nilipigwa x-ray, wakaniambia sasa tutakuja tukusaidie uendelee kutibiwa. Pesa ngine walisema watakuja kunitibu hiyo pesa walio, kuna mwingine alikuwa anko yangu ndiye alichukua hizo pesa mpaka wale waleo. Lakini mwenye tulikonga na yeye, mwenye alikuwa amesimamia, yeye anaendelea kunisaidia kidogo. Kunisaidia ni kupanda tu shamba yangu, anaendelea kunipandia nimempea mahali anaweka nasari ya chai. Akienda anauza, ananipandia kidogo kidogo. Hiyo ndio anasema ataweza kunisaidia.
Na tulitaka kujua kwamba yule bibi ambaye alisababisha akapigwa akakatakatwa ndiye wako naye hadi saa hii. Huyu ndiye bibi ambaye alifanya kwamba ukapata matatizo hayo. Oh, sasa mlifanyaje tena mkaja baada ya matatizo mkaweza kusema kwamba mtaishi pamoja, ilikuwaje tena?
Sasa wakati nilikuwa nimepigwa, sasa yeye alichukuliwa na hao wakora. Sasa mahali walimpeleka, sijui mahali walimfukia karibu wiki mzima. Sasa wakati alijua ya kwamba nimetoka hospitali mahali nilikuwa nimepelekwa Kenyatta.
Yes.
Sasa ndio wakanileta mpaka hapa nyumbani.
Aha.
Sasa kufika hapa nyumbani, na yeye alipigiwa simu, yeye kuna jamaa tulikuwa tunaishi na yeye.
Aha. Yes.
Wakanena na yeye akamwambia ya kwamba kama kijana yako mwenye mlipigwa na yeye, sasa ako nyumba.
Ako nyumbani, asharudi.
Yeye akasema kwa maana tulipigwa juu yangu, sasa wacha nirudi niende kumlea.
Okay. Oh my. Na sasa yule jamaa ambaye alikupiga alichukuliwa hatua yoyote? Hakuchukuliwa hatua. Kwa nini?
Sijui mpaka saa hii hajaonekana.
Hajaonekana? Nyumbani kwao?
Kwao inapatikana Nyamira.
Kwao ni Nyamira, lakini hajaionekana Nyamira mpaka wa leo.
Hajawahi onekana Mpaka wa leo.
Masaibu kweli. Basi
Kweli wazee wetu wahenga walisema bururumbwa mwenyene eamate na busaigo. Tulitaka kujua kwamba ni yepi ambayo ndugu huyu anapitia katika ile hali yake aliyo sasa.
Sasa shida zangu silali usiku kwa maana mwili inaniuma, kujisaidia ninakaa kama blockage kwa maana nilikuanga napanda, kuna miti yangu nilikuwa nimepanda. Sasa hiyo miti nilikuwa nauza, naenda hospitali nawekewa mipira ya kujisaidia maji. Nikawekewa hiyo mipira safari 8. Sasa wakasema hiyo mpira itaenda kukuharibu kukojoa. Sasa kutoka siku hiyo nikaenda tena nimepewa mabarua karibu 3. Naambiwa enda utolewe usafishwe kabisa ndio upate matibabu. Na hakuna wakati kwa wale wote majirani zangu ama mabrother, kwa maana tuko na ma step brother wako watatu, lakini hakuna mwingine anakuja anasema fulani anasisi siku hii saa hii uko ako na ni mgonjwa anisaidie. Hakuna wakati anakuja anasimama na wananisaidia.
Si mpenzi mtazamaji, nimekuwa katika upande wa pili leo, niliona tu nichukue kamera kidogo, lakini nimeona tu wacha nije mbele ili tupate kuzungumza vizuri. Tumefikia upande wa msaada. Umesikia jinsi ambavyo kaka anasema kwamba ataka msaada, amekuwa na blockage for almost 8 times, na for now ni Mungu tu anamsaidia. Kuna mambo mengi ambavyo umeona picha ilipoanza, umeona yale mambo ambayo yako hapa, hata viti ambavyo tumekalia hapa, waona tu ule maskini ambao uko hapa. Tuko hapa kwa nia moja tu kwamba tupate kusaidiana na kubebeana mizigo, mahali ambapo tumekuta kwamba kuna msaada watakikana, tuweke mambo peupe ili tupate kusaidiana. Baba, tulikuwa tumefikia hapo kwa msaada, kwamba ataka msaada upate kufanyiwa matibabu kwa sababu unaumia. Na sasa tuseme kwamba kuna simu kwanza?
Yes, niko na simu lakini ni ya bibi.
Ni ya bibi?
Natumia.
Oh, nitamuita aje hapa ndo tupate kuwasiliana vizuri.
Mami, ni aje?
Poa.
Uko salama?
Mm.
Kwanza mimi nasema kwamba Mwenyezi Mungu apate kukubariki, ukawa na roho ya utu, ukasema kwamba kweli wacha nimtunze mume wangu.
Mm.
Ya, unakumbuka hiyo incident vile ilikuwa?
Eh.
Mpaka sasa wakumbuka?
Mm.
Okay.
Mm.
Kifupi tu unaweza elezea what happened?
Sasa huyo mwenye alikuja akachukua mtoto, yaani akaiba mtoto, tulienda kwa soko, kurudi tukapata kama amechukua mtoto. Kufuata huyo mtoto ndio tulipata hii nini.
Hiyo shida. Okay. Tuseme kwamba nyie kama familia hivi labda inakuanga wakati mgumu sana kwenye kupata labda vitu ambavyo mnahitaji kama familia. How do you manage? Mnapataje mambo na matibabu, mambo na chakula? How do you manage? Kuna kazi yoyote ambayo unafanya?
Hapana, kazi tu ninafanya ni kufanya tu vibarua ya kuchuna chai. Na watoto wanasoma na ninapata tu ya chakula kidogo tu kwa nyumba.
Okay. Watoto wako darasa la ngapi?
Wawili wako darasa la 7 na mmoja ako darasa la 4.
Okay. So kile ambacho kinakusaidia ni kibarua tu.
Ni kibarua tu, nazunguka tu kwa kuchuna majani chai.
Okay. Sawa sawa. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu atapata kuwasaidia na najua kwamba mtakuwa sawa. Sijui kama una namba ya simu. Baba ameniambia kwamba namba ya simu ile ambayo uko nayo tuweze kupeana, labda kama kuna yeyote ambaye ataona kwamba wastahili kupata msaada apate kupata. Namba ya simu?
Niko nayo.
Ni gani?
Iko 0759 52
0759 52
49 37.
49 37. So 7 59 52 49 37.
59 52 49 37.
Na majina?
Ni Evelyn Kwamboka Timotheo.
Evelyn Kwamboka Timotheo. Haya basi, mpenzi mtazamaji, tumefika tamati la kipindi chetu ambacho tumefanya kutembelea jamii ama familia hii, na natumai kwamba Mungu atakuguza upate kuwa baraka tena katika maisha yao, sababu ni mengi ambayo waona kwamba wanapitia na wanahitaji labda msaada wako. Mambo mengi ambayo tuwaomba, lakini huwa tunaomba mambo matatu, kwamba upate kuwaweka katika maombi, upate kuwa kama hiyo namba ya simu ambayo imetolewa, upate kuwapa advice, na pia upate kuwasupport na chochote kile ambacho wapata. Mengi ambayo tumezungumzia hapo ni mambo ambayo yanahitaji pesa, na kweli hapa hamna pesa, na ikiwa kwamba umebarikiwa kivyako, hata kama una kile ambacho unacho kidogo, najua kwamba kitakuwa cha msaada sana katika maisha yao. Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Namba ya simu ndio hiyo, hadi tutakapoonana tena kwenye kipindi chingine. Inaitwa Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii.